5 mstari wa 19 mpaka wa 21. Asome wa 19, wa 20 na ule wa 21b. 21 unaosoma B. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tutasoma ili kundi la kwanza, alafu tutakuja kusoma kitabu cha pili na cha tatu, tutakuwa tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anipe neema hapo. Haleluya. Basi naomba yule wa kwanza asome. Mimi nimezima. Hatujazoea hivi vitu. Tuzoee tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunambariki Mungu. Soma Mithali 24 mstari wa 10.
Mithali sura ya 24.
Mithali sura ya 24 mstari wa 10, Biblia inasema,
Anasema ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache.
ukizimia siku ya tabu nguvu zako ni chache. Nisomee Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 5 mpaka wa 8.
Wafalme wa Kwanza sura ya 19.
Mstari wa 5 mpaka wa 8.
Sura ya 19 mstari wa 5 hadi wa 8 anasema hivi: naye akajinyoosha,
Biblia inasema, naye akajinyosha, huyu ni Eliya,
akalala chini ya mretemu,
akalala chini ya mti wa mretemu, na tazama, malaika wa Bwana akaja akamgusa, akamwambia Eliya, inuka ule.
na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya mkaa
Akatazama, kumbe palikuwa na mkate wa kuokwa juu ya mkaa, juu ya makaa, na kidumu cha maji vilikuwa vimewekwa kichwani pake.
na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa,
Eliya akaamka, akala, akanywa, akajinyoosha tena.
akajinyoosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili,
Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema, inuka ule,
akamgusa, akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako.
maana safari hii ni kubwa mno kwako.
Akainuka akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho
Eliya akainuka akala na akanywa, akaenda katika nguvu za hicho chakula siku 40 mchana na usiku,
siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu.
hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Waamuzi sura ya 5 wa 19, wa 20, ule wa 21 unaosoma B peke yake.
Waamuzi sura ya 5 mstari wa 15.
Ndio mstari wa 5.
Mstari wa 5 anasema,
Waamuzi 5 mstari wa 19.
Waamuzi 5 mstari wa 19 anasema, wafalme walikuwa wakifanya vita,
Ndio anasema, wafalme walikuja wakafanya vita,
ndipo wafalme wa Kanaani walifanya vita
ndipo wafalme wa Kanaani walifanya vita katika Taanaki,
katika Taanaki, karibu na maji ya Megido.
karibu na maji ya Megido.
Hawakupata faida yoyote ya fedha.
Hawakupata faida yoyote katika vita waliokuwa wamefanya.
Walipigana kutoka mbinguni,
Walipigana kutoka mbinguni, nyota katika miendo yao zilipigana na Sisera.
nyota katika mienendo yao zilipigana na Sisera. Mto ule wa Kishoni,
B, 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 B,
ule mto wa zamani.
B, 21 B.
21b anasema, ee roho yangu,
Anasema, ee roho yangu, endelea mbele kwa nguvu.
endelea mbele kwa nguvu.
Chapia Bwana makofi. Haleluya. Alafu mwambie uliyekaa naye karibu, shika mkono namna hii, mwambie inuka uendelee mbele. Mwambie inuka uendelee mbele. Mwambie inuka uendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika maisha kuna nyakati ambazo tunakutana nazo, nyakati tofauti tofauti. Na hizi nyakati, ziko nyakati ambazo ndani yake zimebeba mambo ambayo yanatushusha. Na yale mambo ambayo tunayakuta ndani ya nyakati, ambayo yamebebwa ndani ya nyakati, kuna wakati yanatufanya hata wewe uliyekuwa unajiona ni mtu, wewe uliyekuwa unajiona una thamani, wewe uliyekuwa unajiona una nguvu, unafika mahali unaanza kujiona sio kitu. Na kuna mahali unaweza ukafika ukaanza kuhisi kama Kila mtu anakudharau, hata kama watu hawakudharau, lakini unaanza kuhisi kama kila mtu anakudharau. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa umekutana na vipindi ambavyo vimebebwa ndani ya nyakati, na vile vipindi vimebeba mambo ambayo ukiyatazama yanakufanya ujione sio kitu na huwezi kuendelea tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vipindi vimebebwa ndani ya nyakati ambavyo ukikutana navyo unahisi kila mtu anakuchukia, hata wasiokujua ukikutana nao unahisi pia na wenyewe wanakuchukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakujui, lakini unaanza kuhisi kwamba kila anayekutazama anakuchukia. Kuna nyakati unapita, hata wakikusalimia unahisi kwamba hapana, watakuwa wananikebehi. Hata watu wakicheka mambo yao unasema watakuwa wananicheka mimi. Ni vipindi ambavyo mwanadamu anakuwa ameshuka kabisa, ameshuka, hatamani kuendelea tena. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama ungebahatika kukutana na mtu ambaye mauti yake ilisababishwa na kujinyonga, yeye mwenyewe akajinyonga, angeweza akakufundisha hili somo na akakuelezea ninachokuelezea kwa usahihi sana, kwa sababu kama ni mtu unayemjua ungeweza kukuta anakuambia hata wewe sikutegemea kama utanichukia. Na wakati anakuambia hata wewe sikutegemea kama utanichukia, unavuta kumbukumbu zako alafu unagundua hujawahi kumchukia. Lakini yeye mwenyewe kwa sababu ya vipindi na mambo aliyokutana nayo akahisi kila mtu anamchukia na hata wewe unamchukia. Na akafika mahali akasema, mimi sioni kama kuna umuhimu wa kuishi, acha niondoke, acha niondoke, acha nijiondokee. Bwana Yesu asifiwe. Biblia katika Mithali 24:10 anasema unapozimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Hakuna kitu kibaya kama kupungukiwa na nguvu. Haleluya. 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 Nisikilize. Ngoja nikupe mfano wa mtu mmoja ambaye hata nao utakuwa unamfahamu. Anasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Hakuna kitu kibaya kama kupungukiwa na nguvu, kuishiwa na nguvu, kutokuwa na nguvu siku ya taabu. Kuna bwana mmoja walikuwa wanamuita Samson. Ili ni jamaa lilikuwa yani ninatishia. Wafilisti walikuwa wakimsikia wanatawanyika. Wana nguvu sana. Lakini ilipofika siku ya taabu yake, siku ya taabu yake, na akajikuta yuko kwenye mikono ya wale ambao walikuwa ni maadui kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa kitu dhaifu sana. Ashukuriwe Mungu, Samson akafika mahali akagundua ya kwamba nipo katika taabu na kuna nguvu zimenipotea. Ndipo akanyanyua mikono yake akamwomba Mungu, akamwambia nirejeshe nguvu tena mara moja tu, walau mara moja tu, nijilipize kisasi juu ya hawa watu. Mimi ningekuwa Samsoni nisingemwomba Mungu nguvu za kujilipiza kisasi kwa hawa watu, nife pamoja nao. Unapokwenda kusoma habari za Samsoni, alimuomba Mungu ajilipize kisasi baada ya kujiona amekuwa dhaifu mbele ya watu wanaomtazama na ambao walimuona ni shujaa. Kosa lake halikuwa kuomba nguvu, kosa lake lilikuwa ni kuomba nguvu na kuomba afe pamoja nao waliokuwa wanaona kwamba wanamdharau, wanamtesa, wamemtoboa macho, wamemfanyia kila kitu. Kwa nini tu asingesema naomba tu nguvu nijilipize kisasi basi aishi? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa ninachosema? Kuna mtu ananielewa ninachosema? Lakini katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza hiyo sura ya 19 unaona Biblia inatuambia kitu kimoja kwa habari ya mtu mwingine ambaye ni Eliya. Eliya alitingisha mbele ya ufalme wa Ahabu, na ikajulikana ya kwamba katikati yetu yuko mtu mkuu wa Mungu. Alipoingia kwenye kipindi au nyakati ambazo zimebeba mambo ya Saidia zikamwishia. Hakujiona shujaa tena, hakuona umuhimu alionao kwa jamii aliyokuwa anaiongoza tena. Eliya hakuona umuhimu hata kwa watu ambao walikuwa wanamtazama kama mtu wa Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema akajiondokea. Kwanza kabisa alijiondoa kwenye ile jamii ya watu waliokuwa wanamjua huyu ni wa heshima, huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu amefanya mambo makuu, huyu ndiye ambaye watu walimfuata wakamkuta ameketi juu ya jabali na wakamwambia, ewe mtumishi wa Mungu. Akasema, ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu, wewe akida unayenisemesha na hao wanajeshi wako ulionao 50, moto na ushuke juu yenu. Akawapiga 50 wa kwanza, wakaja 50 wa pili, wakamwambia, ikiwa wewe ndo mtumishi wa Mungu. Akasema, ikiwa mimi ndo mtumishi wa Mungu, moto na ushuke juu yenu. Moto ukashuka ukawachoma akida na 50 wake. Wakaja kundi la tatu, vivyo hivyo. Ndiye huyo ambaye Biblia inasema amefika mahali ameshuka kabisa, haoni tumaini la kuishi tena, amekimbia, amefika katika mji wa Mretemu, amelala, na sasa anajiona ya kwamba mimi safari yangu ya huduma imeishia hapa. Ingekuwa ni wewe ungeweza kusema na ndoa yangu imeishia hapa. Ingekuwa ni wewe ungeweza kusema na uchumi wangu umeishia hapa. Ungeweza kusema huduma yangu imeishia hapa. Ungeweza kusema masomo yangu yameishia hapa. Amen.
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 Sikiliza, nyakati zilizobeba mambo ambayo yanatushusha. Malaika wa Bwana akamtokea Eliya, akamwambia, inuka bwana. Akashtuka, akakuta mkate. Unajua mkate ni nani? Mkate ni nini? Mkate ni nini? Mkate ni neno. Amen. Mkate ni, nilifundisha huku nyuma nikasema Eliya alipigwa kwa neno na Bwana akamletea nini? Neno. Tunakwenda sawa sawa. Akaleta mkate, akaleta na maji. Maji ni nini? Maji ni nini? Okay. Mkate ni neno na neno ni nani? Halo. Mkate ni neno. Eliya akastuka akiwa alipokuwa amejilaza chini ya mretemu, akakutana na mkate, akakutana na maji. Unisikilize nikusaidie. Ule mkate ni ishara ya neno na neno ni Kristo. Tunakwenda sawa sawa. Akakutana na maji. Maji ni kiashiria cha Roho. Nimekufundisha hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukichukua tafsiri moja ukasema ni watu, tunakwambia ni sawa, wala hujapotea, uko sawa sawa. Lakini tunasema katika muktadha huu nataka uone kwa nini aliletewa mkate na maji. Aliletewa neno, akaletewa na Roho. Kazi ya lile neno lilikuwa ni kuleta mafunuo mapya ndani ya Eliya. Yeye aliyekuwa, Mungu akubariki sana kwa somo lako. Maanake unapoletewa mafunuo mapya ni kwamba unageuzwa mtazamo. Kama ulikuwa unajiona ni wa kushusha, ni wa kushuka, wa kudharaulika, uanze kujiona ni wa kuheshimika. Kama ulikuwa unajiona ni wa kukataliwa, uanze kujiona ni wa kukubaliwa. Amen. Kama ulikuwa unajiona ni wa kushindwa, uanze kujiona ni wa kushinda. Amen. Haleluya. Kama ulikuwa unajiona ni mtu asiyeweza, uanze kujiona ni mtu anayeweza. Hiyo ndio kazi ya neno. Kwa hiyo akaletewa neno ambayo kazi ya lile neno ilikuwa ni kubadilisha mtazamo wa Eliya, maana tayari alishajidharau, tayari alishaona hawezi, tayari alishaona hafai tena. Ndio maana akakimbia kwenye jamii. Kazi ya yale maji kama ishara ya Roho. Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume, amen, 1:6-8, ya kwamba mtapokea nguvu atakapowajilia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yale maji yalikuwa ni ishara ya Roho, na kazi ya Roho, unisikilize, sio kunena. Simama, simama, simama. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hii walokole wengi imepigwa chenga. Mungu anapoachilia Roho Mtakatifu, haachilii Roho Mtakatifu ili uweze kunena kwa lugha. Kwa mujibu wa Biblia ninayosoma mimi, Ndio maana Biblia inasema kwenye hiyo Wafalme, Eliya alipokula ule mkate mara ya kwanza, akanywa na yale maji, akarudi akalala. Malaika akaona somo halijaeleweka, akamwamsha mara ya pili, akamwambia inuka. Sasa utanielewa kwa nini nakwambia yale maji ni roho. Amen. Akamwambia inuka. Na alipomwambia inuka, akamwambia kama mara ya kwanza, inuka ule na unywe. Sikiliza, unasema kwa nini? Kwa sababu kuna nyakati unapitia unajiona umeshuka, na hata watu wakija kukwambia unatakiwa uendelee mbele. Amen. Inuka uendelee mbele. Unasema hawa wamekuja kunitia moyo, labda niendelee kubaki hivi nilivyo. Sikiliza, sio ubaki ulivyo na ubaki ulipo, ni ili unyanyuke utoke hapo ulipo na uendelee mbele. Hichi ndicho alichokiona Eliya mara ya kwanza. Na kumbe malaika anamwambia sikiliza, neno hili lililokujia ni la kukutoa chini ya mretemu, na maji haya niliyokuletea ni ya kukusaidia utembee. Bwana hataki kukuona chini ya mretemu. Haleluya, haleluya. Eliya akainuka mara ya pili, akala tena na akanywa. Biblia inasemaje? Akatembea kwa nguvu ya hicho chakula siku 40 usiku na mchana. Amen. Maana yake nini? Unahitaji neno ambalo litakubadilisha ufahamu wako, na Roho Mtakatifu akupe nguvu ya kuanza kutembea katika huo ufahamu. Unatembea juu ya huo ufahamu. Sikiliza, inawezekana kuna maneno mliyopokea mkaambiwa ya kwamba nyinyi ni wale msioolewa, ninyi ni wale msiozaa, ninyi ni wale msiosoma, ninyi ni wale ambao hamfanikiwaji. Ndio maana inawezekana umekaa chini ya mretemu ukiamini ya kwamba wewe ni wale msiosoma, ninyi ni wale msioolewa, na hata mkiolewa mtaachika, ninyi ni wale msiooa, na hata mkioa mtakufa. Umekaa chini ya mretemu na hilo neno, na hata baada ya kuja kufundishwa ya kwamba toka hapo, maana hutakufa, utaishi ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Amen. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Ninakata kamba. Ninakata kamba. Ninakata kamba katika jina la Yesu. Ninavuka mpaka waliotuchorea.
Vuka mipaka,
Ninavuka mpaka waliotuchorea.
vuka mpaka waliotuchorea, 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 jina la Yesu, jina la Yesu.
Waliotuchorea. Waliotuchorea katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nisikilize, Waamuzi 5 anasemaje? Wakainuka wafalme ili kufanya vita na wafalme. Wafalme wa Kanaani na wenyewe wakainuka ili kufanya vita na wafalme walioinuka kupambana nao. Biblia inasemaje? Hata walipoinuka wakapigana vita, hawakupata faida yoyote ya fedha. Ngoja nikusaidie hapa uelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye vita za kifalme ni vizuri ukajua kama unataka kupigana hiyo vita, faida haitakuwa ya kwako, itakuwa ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niseme hivi mtanielewa. Wakati wa vita vya uhuru wa nchi, nakumbuka mifano miwili. Wakati wa vita vya uhuru wa nchi, Nyerere hakuvaa gwanda. Hakuvaa nini? Gwanda. Nyerere hakubeba mtutu. Amen. Lakini mpaka leo Julius Kambarage Nyerere amepewa heshima ya kuitwa mpigania uhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatoka hapo katika nchi za bara la Afrika Na hasa nchi za ukanda wa jangwa la Sahara. Tunakwenda sawa sawa? Zote zinamtambua Nyerere kama mpigania uhuru. Na ni kwa nini zinampigania? Zinamtambua. Zinamtambua kwa sababu moja kubwa. Ukija kwa Tanzania inaonekana mawazo, sema mawazo. Sema mawazo. Sema mawazo. Mawazo ya Nyerere ndio yalipata nguvu kuliko wapigania uhuru wengine wote. Namba moja. Namba mbili, katika wapigania uhuru wote Nyerere ndiye aliyekuwa ameweka bidii na akawa kinara. Akawa nini? Kinara. Sema katika jina la Yesu. Katika kila nitakalolifanya, katika kila nitakalolifanya nitaweka bidii ili kuibadili historia. Ili kuibadili historia. Ukienda kwa nchi za Afrika, kauli moja tu iliyomfanya hizi za jangwa la Sahara, kauli moja iliyomfanya kuonekana kuwa bora sana ni kauli aliyosema haisaidii kitu kama Tanzania itakuwa huru na wakati huo walioizunguka Tanzania bado wako ni watumwa. Tunakwenda sawa sawa? Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo ili Tanzania iwe huru ni lazima walioizunguka Tanzania wawe nini? Oh my Lord, my God. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Haikusaidii ukiwa ndiye mtu peke yake katika familia ya kwenu ambaye unasema umeokoka na ni mwombaji. Vita yako itakuwa kubwa zaidi kwa sababu waliokuzunguka wengi ni kama wanakuwa kinyume chako, na ni rahisi sana hao ambao wamekuzunguka kama hawajawekwa huru kama ulivyowekwa huru, wakawa ni maadui zako wa kwanza. Amen. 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 Maana yake ni Nyerere alipigana vita, hakuvuna mali, alivuna ufalme. Kuna mtu ananielewa? Alivuna nini? Ndio maana sasa unaona amepata heshima Tanzania, amepata heshima Msumbiji, amepata heshima Kenya, amepata heshima Malawi, amepata heshima Uganda, amepata heshima South Africa. Wanamtambua kama mpigania uhuru. Sasa unajaribu kuvuta picha, kwani Nyerere alikuwa South Africa? Kwa nini South Africa wanampa heshima? Na mpaka kesho ukiingia South Africa, ukienda kwenye mji wao wa Joburg, bado wameweka kumbukumbu za mambo ya Nyerere. Amen. Ukienda Kenya, Nairobi mjini pale makumbusho, ukaingia unakutana na mambo ambayo yanamhusu nani? Huwezi kukutana na mambo yanayomhusu Bushishi. Kuna mtu ananielewa? Ni nani ambaye anasema mimi nataka kusimama mahali nilipo, nataka kuinuka na niendelee mbele ili kubadili historia. Nataka niibadili historia. Yaani mimi nikipita, wanaofuata nyuma, nisikilize, hawatasikia habari za walioshindwa, watasikia habari za walioweza, na miongoni mwa walioweza utakuwa wewe katika jina la Yesu. Amen. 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 Babu yangu mzee baba aliishia kwenye uzee wa kanisa. Watoto wake waliokuja, alikuwa ni mzee wa kanisa KKT. Watoto wake waliokuja kila alipokuwa akitaka kuna nini na nini kama wana nani. Sasa hivi baba zangu ndo wanasema huyu sasa ndo amechukua kile ambacho Mungu alikuwa amekiweka ndani ya mzee Samuel. Na ukienda kwa kina mzee Samuel na kwenyewe wako wengine wengi wengi, lakini aliyekuwa ameamua kuvunja kawigo akakata kamba alikuwa ni huyu Samuel. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Hebu sema hivi, mabadiliko.
Mabadiliko.
Yataanza na mimi. Yale ambayo hayakuonekana kwenye familia yetu. Sema yale ambayo hayakuonekana kwenye familia yetu, hayakuonekana kwenye uzao wetu, hayakuonekana kwenye ukoo wetu, yataanza na mimi, yataanza na mimi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ngoja nikwambie, kwenye familia ya kwetu, walikuwa wanaenda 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 wanaenda, alafu wote wanakuwa na historia ya akili. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyesubutu kukanyaga sekondari hata mmoja. Hakuna aliyesubutu kukanyaga sekondari hata mmoja. Nikakata kamba. Shule aliyosoma kaka yangu wa kwanza ndio shule ambayo na mimi ya msingi nilisoma hiyo hiyo. Wakati naingia, maana mimi shule ya msingi tumekuwa tukisoma miaka 7, nafikiri wengi mnajua. Mimi nimesoma miaka 6 na nusu. Kwa hiyo wakati nahama ili nihamie kwenye ile shule ambayo kaka yangu alisoma, miezi 6 ya kwanza kuanzia Januari mpaka mwezi Juni mimi sikubahatika kusoma. Kwa hiyo nikasomaga kuanzia mwezi wa 7 kwenda wa 12. Kwa hiyo ule mtihani wa kwenda kufunga shule kutoka la pili kwenda la tatu nikawaga mtu wa 23. Nikiwa nimesoma miezi 6. Nikiwa mtu wa 23 kule nilikotoka nilikuwaga mtu wa kwanza. Yaani Januari nikiwa darasa la kwanza mimi. Januari ile mtihani wa mwezi wa 6 nilikuwa wa kwanza. Mtihani wa darasa kwanza kwenda la pili matokeo yakanifuata kule nilipokuwa nimehama, maana baada ya kufanya ule mtihani mimi ndio nikawaga nimefanyaje? Nimeondoka. Kwa matokeo yakanifuataga kule aliko nani, wakasema yani kana akili, yani kana akili kweli, yani kamekuwa tena wa kwanza kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaingia kule na zile sifa, nikakaa miezi 6 sijasoma, nikawa wa 23. Nilipokuwa wa 23, wakasema ai, mdogo wake Diki ana akili kama kaka yake. Sasa mdogo wake Diki ana akili kama kaka yake, nimekuwa wa 23, lakini mimi humu ndani naumia, wa 23 nina akili wa 23. Wakati mimi nakuaga na taarifa nilizoletewa huku nyuma, nimetokaje kuwa wa kwanza mpaka nakuwa wa 23? Habari hizo za kwamba sijui sijasoma miezi 6, hizo nimekuja kuzitafakari nikiwa nimeshakuwa kuwa yani, lakini mimi nilikuwa naamini kwamba natakiwa niwe namba 1. Yaani whether nimesoma au sijasoma, mimi natakiwa niwe namba 1. Hicho ndio nilichokuwa najua. Kataa roho ya kushindwa katika jina la Yesu. Amen. Nisikilize, kama kuna wanaoamini ya kwamba ili ufanikiwe ni mpaka umesoma, waambie hizo ni kanuni zenu, kwangu mimi hiyo haifanyi kazi. Mimi nina kanuni zangu za kufanikiwa. Ndio maana kwenye maisha usikubali kutembea kwa kufuata mifumo ya wengine. Mimi kilichonitesa ni kwa sababu niliamini ya kwamba ninatakiwa niwe wa kwanza. Wewe nimesoma au sikusoma, mimi nilikuwa natakiwa niwe wa kwanza. Nimeitoa wapi sijui, lakini ndani yangu nilikuwa naiona na nataka niishi. Nikawa wa 23. Bwana Yesu asifiwe. Kule mbele wakawa wanasifia hivyo. Wanasifia hivyo. Haikunisumbua. Of course kutokea hapo sasa kwenda mbele. Darasa 3 kuendelea huko. Nikarudi kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize, nitakusaidia. Ninachomaanisha mimi ni nini? Sikiliza. Mungu anatafuta bidii ya kwako. Anatafuta bidii ya kwako. Ya kwako unapobadilishwa ufahamu. Paulo anasema hivi, kama mlivyokuwa mkipiga mbio zamani na mkivitoa viungo vyenu katika kumtumikia yule ambaye hana faida na maisha yenu, sasa baada ya kugeuzwa na kumgeukia Kristo, pigeni mbio vile vile na kuzidi, na sasa mkivitoa viungo vyenu katika haki na utakatifu.
Maana unapofanya vitu vya namna hiyo, Mungu anakutoa mahali ulipo. Mungu anabadili historia ya vile vilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Aliyekuwa anaambiwa na akili hajakanyaga form 1. Na mimi wananiambia pia nina akili kama, unajua inapokuwaga sifa, mtoto akisifiwa kama babake au mamake, au hujawahi kusifiwaga kama wazazi wetu? Halo, kuna mtu hajaelewa ninachokisema. Mama Karen, umewahi kujua mtoto anavyojisikia sifa akisifiwa kwa jina la babake au mamake? Au nyinyi hajawahi kuona hiyo? Mtu akikwambia yani haka ni kama mamake, alafu hujui hata kwa nini wanasema haka ni kama, alafu unakuta mamako alikuwa ameshindwa, alafu unakuta babako alikuwa amekwama. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Kuna mtu anaelewa ninachosema? Haleluya. Haleluya. Ni kweli kaka alikuwa na akili lakini hajagusa form 1. Na mimi naambiwa nina akili. Kuna mtu ananielewa? Kwani mnajua kilichosababisha kaka asiende huko ni nini? Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kujimaliza tu darasa 7 na akili zake, akawa na akili ya kupata watoto. Kila kitu kikazima. Kila kitu kikazima. Unauliza maana yake nini? Ufahamu ukishageuzwa, tumeambiwa hapa asubuhi, ni kitu kibaya sana. Lakini anasema unapokiona mtu anazimia siku ya taabu, ujue nguvu zake ni nini? Ni chache. Unapoona nguvu ni chache, maana yake kinachohitajika ni nini? Ni nguvu. Halo? Ndio maana unaona kwenye kitabu cha Waamuzi anasema wakainuka wafalme kwenda kupigana na wafalme, na baada ya hapo hakuna faida ambayo ilipatikana. Maana yake nini? Walichokuwa wanakipigania hawakuwa wanajua ni nini. Kuna mtu ananielewa? Nimekupa mfano wa Nyerere. Amen. Amen. Aliweka bidii kwenye kile anachokiamini. Mtazamo wake ukawa na tofauti na wa wengine. Na unaposoma historia ya wapigania uhuru, nilitaka kusema Biblia inasema, kumbe sio Biblia. Vitabu vya historia vinasema. Amen. Nyerere alikuwa anaitwa na ni kama wanajaribu sasa Waingereza wanasema ili neno kwa wanajaribu kumfanya kucompromise. Ni nini? Anayefahamu neno zuri la Kiswahili? Kucompromise ni kufanya nini? Yaani walikuwa wanataka Nyerere a compromise na wakoloni. Kucompromise ni kama sawa. Kama kupatanishwa hivi. Kama kuyeyushwa. Tunakwenda sawa sawa. Lakini ule myeyusho ambao unaleta kuchanganyika. Amen. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Yaani sawa sawa na uchukue soda iliyoganda alafu uchukue maji ya moto. Unajaribu kumimina mle ndani. Unajua ile soda iliyoganda au maji yaliyoganda, ukichukua soda ya moto ukamimina mle, unaweza ukashindwa kujua sasa maji ni yapi na soda, na utakachotaka kujua ya kwamba haya maji sio maji na hii soda sio soda ni pale utakapoamua kufanya nini? Kuinywa. Kwa sababu ukishachanganya soda na maji, ladha ya soda inafanya nini? Inapotea. Na ladha ya maji pia inafanyaje? Kuna mtu anaelewa ninachosema? Ndio ninapojaribu kuelezea neno kucompromise. Kucompromise ni kuchukuliana na hali ambayo inakufanya wewe huyu wewe na wewe huyu wao, wao hawawi wao, yani haieleweki tena. Kuna mtu ananielewa? Haleluya. Lakini kwa mtu ambaye amekutana na Bwana na akakubali kubadilishwa, lazima mwelekeo wake uwe tofauti. Na bila mwelekeo kuwa tofauti, maana yake hatutategemea kuyaona mabadiliko. Ndio maana malaika akakataa Eliya asibaki chini ya mretemu, akamwambia Eliya, upo safarini, ukisha Point. Amen. Anaisemesha roho. Ngoja nikwambie kitu. Kazi ya mazingira ni kudhoofisha mwili. Mazingira tunayokutana nayo, yaani ukiona watu ukipita wanafanya, ukipita wanafanya toa, ukipita wanabinua mdomo. Sikiliza, hayo ni kazi, mazingira yanatengenezwa kwa ajili ya kukudhoofisha mwili. Kuna mtu ananielewa? Nisikilize. Wakati watu wanapambana kudhoofisha mwili wako, wewe hakikisha roho yako ina nguvu. Hakikisha roho yako ina nguvu. Maana wakati wanajishughulisha na mwili, roho yako ikiwa na nguvu, watakukuta unachanja mbuga. Kuna mtu ananielewa? Ndio maana Waamuzi hiyo, ule mstari wa 21b ndio nilikuwa nauacha sijauzungumzia huko. Anasema e roho yangu. Anasemaje? E roho yangu. Oho. Anasema e roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. Sema e roho yangu. Sema e roho yangu, endelea mbele. Sema endelea mbele. Sema endelea mbele kwa nguvu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wale ambao walikuona uamini wakawa wanafikiria ni mwisho, watakutana na wewe Horebu, maana ndiko mahali Elia alikutwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini Horebu? Sikiliza, ngoja nikupe siri. Oh my Lord, my God. Nisikilize hapa. Nikupe siri. Horebu nimeshaisemea tena na naisemea tena hapa. Unajua kila nikisema Horebu ndani yangu nasikia nguvu. Horebu ni mahali pa kugeuzwa. Unasema umejuaje? Sikiliza. Ibrahim Horebu. Ibrahim Horebu. Alipogeuzwa Horebu akaambiwa kaishi Betheli. Musa akatolewa Misri akaenda akakaa Midiani. Bwana alipotaka kumtumia akampeleka Horebu. Ukisoma Kutoka 3. Amen. Akapelekwa Horebu. Alipopelekwa Horebu, Biblia inasema pale Horebu, Biblia inasemaje? Alikwenda kwenye mlima wa Mungu, na alipofika kwenye mlima wa Mungu, ukisoma ile Kutoka 3 anasema akatembea akafika hata. Biblia inasema hata Horebu. Hata Horebu. Swala sio kufika kwenye mlima wa Mungu. Nisikilize, swala sio kuja ibadani, swala sio kuabudu CFC. Kuna mahali Bwana anataka ukifika afike na wewe. Akishafika hapo na wewe, nisikilize, utakutwa ndani ya CFC, lakini unaweza kukuta wewe ulioko ndani ya CFC unatofautiana hata na walioko ndani ya CFC. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio tu umefika kwenye mlima wa Bwana, bali umeweka bidii ukafika mahali panaitwa Horebu. Ukishafika Horebu, nisikilize, ndipo utaona kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Maana yake nini? Utaanza kuona mambo makuu ya Mungu. Amen. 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 Kuna mtu ananielewa? Wote tunaweza kutoka kwenye mlima wa Mungu. Kamuuliza huyo huyo Musa. Ukisoma kuanzia sura 24 kule. Walipanda mlimani akiwa na wana wa Israeli. Kundi lote kubwa baada ya kuwatoa Misri na kuwafikisha pale. Wakati wanapanda mlimani, akawafikisha pale. Biblia inaposema alikuwa akilichunga kundi la Bwana hata katika mlima wa Bwana. Alikuwa akichunga kundi la Bwana katika mlima wa Bwana. Kwa kundi la kondoo katika mlima wa Bwana. Wana wa Israeli walipofika kwenye mlima wa Bwana, Biblia inasema vizuri sana. Wakaanza kuona utukufu wa Mungu kwenye mlima wa Bwana. Wakaanza kuona utukufu wa Mungu pale. Wanasema wakaiona mbingu kama kioo kinametameta. Wakaona, nisikilize, unaweza ukakaa hapa na ukaanza kuona mambo makuu tu ya Mungu. Yaani ukashangaa hupungukiwi kula. Hii waliona wana wa Israeli. Wakaona tu kwale wanakuja, wakipiga miayo kwale wanatokea. Maji yanatokea. Wana nyama, mana zinatokea, wanakula. Nisikilize, kataa hiyo. Babako alikuwa anakula na anakunywa, kataa hiyo. Ng'ang'ania kwenda viwango vingine katika jina la Yesu. Kuna mahali adui anaweza akakuweka ukaridhika hapo ukafikiria kwamba ndio umefika. Na hichi ndio kitu kinamtokea Elia. Alitaka kuridhika pale chini ya mretemu kwamba ala, kama mkate napata na maji napata, hivi kuna haja ya kuhangaika tena? Akala akalala. Malaika anamwambia wewe sio level hii.
Sio level hii. Wewe sio level hii. Amen. Amen. Hujawahi kukutana na mtu akakwambia kama nimeshajenga na nakaa kwangu. Kwani alikwambia kwamba kama unakaa kwako hutakiwi kujenga nyumba nyingine nani? Amen. Kale karoho kwamba babake na mamake walikuwa na nyumba moja kamemjia na yeye kwamba lazima na wewe uwe na nyumba. Kameshamjia. Ndio unaweza ukafuatilia katika ukoo wenu ukaja kugundua mnamiliki nyumba ya kuishi peke yake. Sasa unaweza ukanichukia ukasema mchungaji anaongea vibaya. Mnamiliki nyumba ya kwani aliyosema ninyi mkimiliki nyumba za kupangisha ni dhambi nani? Amen. Umesharidhika kwa sababu baba na mama walikuwa na kanyumba ka kukaa na kagari kao ka kutembea. Na wewe roho hiyo hiyo inakwambia nikishapata nyumba yangu ya kuishi vyumba viwili na choo cha ndani, chumba changu nitaweka choo cha ndani na mimi nikapata kagari kangu ka kutembelea, nimemaliza. Mnatakiwa muishie pale pale. Nisikilize, viwango vinatofautiana. Kuna ambao wanaridhika na hali fulani fulani, na unakuta pale ambapo wameridhikia ndipo adui amewakamatia hapo kwamba ninyi ni wa hapo, na hawataki kuvuka. Hawataki kuvuka. Baba alikuwa na baisikeli na yeye akipata baisikeli anakwambia yatosha. Anakwambia ya nani amesema? Nani amesema? Elia akaambiwa hapa sio pa kulala. Ndio maana akapelekwa Horebu. Alipelekwa Horebu kufanya nini? Kubadilishwa mtazamo upya. Sehemu ya karakana, sema karakana. Sema karakana. Tunakubadilisha kwa nguvu mpya, uanze kutembea. Waliokuona ni kushindwa, waanze kukuona ni mtu tofauti. Amen. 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 Ngoja niseme hivi. Leo nitaka niache, lakini ngoja niseme. Wiki iliyopita nilikutana na mtu mmoja akajitambulisha kwangu ni mkuu wa wilaya. Ni mkuu wa wilaya mstaafu. Nikasema wakuu wa wilaya hawastaafugi. Wewe sema tu ulitolewa. Yaani aliposema ni mkuu wa wilaya mstaafu, nikasema nikajua huyu tayari ametolewa. Sababu sio kwamba hata amezeeka. Amen. Amen. Nikasema amestaafuje? Wewe nani uliyemsikia amekaa kwenye vyuo vya kuteuliwa mpaka akastaafu? Halo. Nikisema hivi unaweza ukanichukia bure. Nisikilize. Kustaafu ni kumaliza awamu yako. Sasa umemaliza awamu ipi? Aliyekuteua alikutoa. Hujawahi kukaa ukasema jamani huyu sasa anapumzika. Tunafahamu maana ya kustaafu. Halo. Halo. Okay, tuachane na hayo. Ngoja nikuelezee kilichotokea. Kilichotokea nilipokutana naye, nilimsalimia tu kwa sababu ni mtu mzima, nikamsalimia tu. Lakini mimi nikawa busy na mambo yangu na yeye akawa busy na mambo yake. Lakini baadaye mimi nikiwa nimekaa kwenye kiti changu niko busy na mambo yangu, naye alikuwa busy na mambo yake, ana laptop yake, mimi niko busy na simu yangu. Tumekaa, akanyanyuka pale alipokuwa amekaa, akaenda akazungumza zungumza na watu wengine. Wakati anarudi, wakaja jamaa wengine wawili, akawafuata akawaongelesha, akamaliza, akarudi akakaa. Akaja akanyanyuka tena akatoka. Aliporudi ndo akanisemesha, akajitambulisha kwangu, akaniambia nashukuru nimekufahamu. Kwenye mazingira tuliokuwa tumekaa, sio kwa ubaya, lakini mimi sikuona kama kulikuwa na haja ya kwamba sasa lazima tufahamiane. Lakini kwa sababu umejitambulisha, nakushukuru nimekufahamu. Ukweli sikujitambulisha. Amejitambulisha akamaliza, nikamwambia asante, nashukuru nimekufahamu. Tukaishia hapo. Akaanza kunielezea baadhi ya vitu anavyofanya, sijui nimetembea pale, akashuka, nikasema hili jambo jema sawa. Mungu akubariki sana. Tulifikia hapo, akaniambia mimi nimesoma Israel. Yeye amesoma Israel, ana PhD, ndio maana anafanya hicho anachokifanya. Mimi na yeye tukapishania hapa. Akaanza kusema watu wanaishi kwa maandiko yangu. Akasema watu wanaishi kwa maandiko yake. Na anasema kwenye hii dunia Ni lazima sana ujitahidi watu waishi kwa kutumia wewe. Unanielezea nini? Kaambia mimi hapo unaponiona, kwa sababu nimeshakwambia hapo nimeshakuwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo maana yake mimi naitwa mheshimiwa na ni mheshimiwa milele. Nikasema okay, amesahau kuna kufa na baada ya kufa kule mbele hakuna uheshimiwa. Lakini aliniambia mimi nitakuwa mheshimiwa milele. Yaani mimi hapo ni mheshimiwa milele. Hapo nika note point ya kwanza nikasema okay, hajajua ukomo. Hata kama ni mheshimiwa hajajua ukomo. Kuna ukomo wa hiyo uheshimiwa anaosemea. Hivyo akaja kwenye hoja yake ya pili akasema kwa sababu tu mimi nimeshakuwa mkuu wa wilaya, maana yake huko baadaye hata serikali ikiangalia kizazi changu ikitaka kupata watu wanaotakiwa kuwa kwenye hizi nafasi vyeo na nini, wakiangalia wanataka kujua kama wewe umewahi kuwa hata mkuu wa wilaya, umewahi kuwa na, anajiongelea. Wakikosa inaweza kasumbua sana, lakini wakipata inakuwa ni rahisi sana. Kuna mtu ananielewa? Nikasema okay, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeendelea mbele, akajielezea alivyojielezea. Alijielezea sana na mimi nikawa nataka niendelee na vitu vyangu vingine. Ikabidi nimkatishe kidogo. Nikamwambia kwenye haya maisha kitu cha muhimu kuliko vyote, amen, ni mtu kuweza kujikimu na kuyamudu maisha yake yeye binafsi. Amen. Nataka kusema nini? Maelezo yake yote mengi alikuwa anayatoa kwa sehemu kubwa alikuwa ananishawishi pia na mimi, mbali na mambo yake mengine yote, alikuwa ananishawishi ninunue moja kati ya bidhaa alizonazo. Kuna mtu ananielewa? Hicho hakikuwa kitu kibaya, lakini aliponichefua mimi ni pale aliponionyesha kwamba yeye anaonyesha kwamba watu wanaishi kwa kumtegemea yeye, na wakati huo huo anapambana mimi nimuungishe bidhaa yake shilingi 25,000. Na pale tulipo mimi nikasema okay, hujajua kitu kimoja ndani yangu, nikasema hajajua kitu kimoja kwamba hapa tu tulipo tayari ameonyesha kwamba kati ya mimi na yeye, yeye ndo ananihitaji mimi, maana anawinda shilingi 25,000 yangu. Kuna mtu ananielewa ninachokisema? Kuna mtu ananielewa ninachokisema? Unasema mchungaji unaongea kitu gani? Sikiliza. Wakati wengine wanajivunia walivyo, tafuta ulichonacho ujivunie na wewe. Sawa una PhD, sawa umekuwa mkuu wa wilaya. Mimi sina PhD, sijawahi kuwa mkuu wa wilaya, lakini na 25,000 yangu hapa. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Halo? Asikusumbue mtu akipita na kagari alafu kaanza kujidharau. Mazingira yanayokutengenezea yanafika mahali unaanza kujiona huna thamani. Halo? Wakati nakaa hapa nilikuwa naishi nyumba moja hapa, Yesu anafahamu vizuri. Siku moja nilikuwa nataka nimpige mtoto wangu shule na ni picha Yezen wakati anatakiwa aende akaanze shule hapa Dodoma. Sasa wakati nampiga picha nikawa nimemsimamisha hapo pembeni. Kwa hiyo anatokea yeye na dirisha letu tuliloweka manailoni na choo chetu cha mlango wa bati. Yule mtoto bwana akakataa. Akaniambia baba usinipige kwa hapa. Mama Jay anacheka kwa sababu anapafahamu. Mwanangu asubuhi akakataa, akasema baba usinipige picha kwa hapa. Akageukia huku kwenye geti la watu. Akasema nipigie huku. Yaani ile kitu nilimpeleka mtoto shule lakini huku ndani nikaanza sema sasa ndio nini hichi? Na ndani yangu ile hali ikaanza mbona kama inanitesa. Halo? Kuna mtu ananielewa? Nisikilize. Mtoto alikuwa hajui chochote. Kuna watu wanaishi maisha yao, lakini yale maisha yao wanayoyaishi, adui anatumia hayo mazingira kukushusha wewe na kujiona sio kitu. Amen. Amen. Ninachomaanisha mimi ni nini? Sikiliza, katika hali uliyo nayo, inuka hivyo ulivyo, anza kuendelea mbele hivyo ulivyo, maana Bwana atakuonekania. Wewe sio wao, wewe sio wao. Hali yao isikufanye wewe kujiona sio kitu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Lile neno la mtoto wangu na lile tendo alilolifanya Likaanza kunivuruga, lilianza kunivuruga mimi binafsi. Hatuko na mtu, lakini ndani yangu likaanza. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Kuna mazingira mnafikiriaga kwamba anaweza akakutana nayo mshirika, kumbe hata mchungaji. Alafu sijakutana na lipepo li shetani li kitu gani, hapana, mtoto mdogo niliyemzaa. Kitu tu alichokifanya kinaanza kunifanya mimi naanza kusema, sasa ndo nini? Kwani anaonaje onaje? Yaani ina maana ameanza kuonaje? Yaani kama baba hazimo au yaani ananionaje? Hajaniambia hazimo, lakini kitendo alichonifanyia ni kama yaani ananionyesha kama vile hazimo, sisi sijui ndo tukoje. Sasa nikasema imekaje? Ile hali ikaanza kuniathiri mimi. Kuna mambo yanaweza kutokea kwenye maisha yako yakaanza kukuathiri, alafu wakati mwingine huwezi kumwambia mtu, lakini yale mambo yanakushusha tu, yanakushusha tu, yaani unajikuta unashuka tu, unashuka tu. Sema leo, sema leo katika jina la Yesu, kila ambacho kiliingia kwenye maisha yangu na kikanishusha na kikanishusha, nitakiacha chini, mimi nitaendelea mbele katika jina la Yesu. Nisome hiyo Samuel wa pili sura ya 3 mstari mmoja tu wa kwanza peke yake. Samuel wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza peke yake.
Samueli wa pili mstari anasema, basi kulikuwa na vita siku nyingi katika nyumba ya Sauli
Anasema kulikuwa na vita siku nyingi katika nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi.
na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea akastawi,
Daudi akaendelea akastawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika.
lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika.
Kumbe kulikuwa na vita. Hebu sema vita. Sema vita. Sema vita. Biblia inasema katika nyumba ya Daudi kulikuwa na vita kati yake yeye na Sauli. Hebu fikiria, kunakuwa na nini? Alafu Biblia inasemaje? Katikati ya vita nyumba ya Daudi ikaendelea kufanya nini? Kuna mtu hajanielewa, nisikilize. Wakati vita inaendelea, nyumba ya Daudi inaendelea kufanya nini? Nyumba ya Daudi inaendelea kufanya nini? Nyumba ya Daudi inaendelea kufanya nini? Kuna mtu hajanielewa ninachokisema. Nisikilize. Siri ni nini? Ngoja nimuongelee Daudi kidogo alafu nitoke hapo twende tukamalize. Siri ni hii. Wakati Sauli anapigana na Daudi, Daudi alikuwa hapigani na Sauli. Kuna mtu hajanielewa. Mama Jolini, nasema hivi, wakati vita inaendelea, Biblia inasema kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya nani? Vita ilikuwa inaendelea kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya nani? Tunaona sawa? Vita ikiwa inaendelea, tunaona sawa? Biblia inasema hivi, Daudi nyumba yake ikafanya nini? Ikastawi. Kwa hiyo nyumba ya Daudi inastawi wakati wa alafu nyumba ya Sauli inadhoofika wakati wa. Siri ni nini? Nasema hivi, wakati Sauli anapambana na Daudi, Daudi alikuwa hapambani na Sauli. Daudi anaendelea mbele. Halo? Ngoja niseme hivi utanielewa. Mama Jolini, kanaweza kakainuka kamdada. Kakawa kanajiapisha. Kanasema nitadili na wewe na ndoa yako. Amen. Alafu wakati kanasema hivyo, unakuta wewe ulikuwa ni mwanamke mcha Mungu, unajua kukaa mbele za Bwana, unapenda maombi, unajua kumsemesha Mungu, unalia na Mungu. Nisikilize maana nataka nimalizie. Tunakwenda sawa sawa. Vita inainuka, mtu anajiapisha kwamba wewe nitadili na ndoa yako na nitahakikisha nimeimaliza. Bahati nzuri hayo maneno yanakufikia. Yanapokufikia, ghafla kinachoinuka ndani yako, usiende kwenye maombi tena. Sababu unaweza kuwa unatoka kwenye maombi, mumeo akawa anatumia huo muda kuchati na. Kuna mtu ananielewa? Nisikilize, hujajua mahali adui anapotaka kukupiga. Ndio maana hakuna kitu kibaya kama kupoteza focus, kupoteza mwelekeo.
Mtu ananielewa? Adui anataka akupotezee mwelekeo. Hichi ndio kilichotokea kwa wana wa Israeli wakati wanatolewa Misri, waliambiwa wanapelekwa wapi? Walipofika Kanaani, walipofika Kanaani, walipofika jangwani, safari ilikuwa ni ya kutoka Misri kwenda wapi? Kwenda Walipofika jangwani, adui hakuwaruhusu kwenda wapi? Akaanza kuwazungusha kwenye ule mlima. Ulikuwa unaitwa mlima gani? Mlima Seiri. Kuna wengine hawajui kwamba zunguka ya wana wa Israeli ilikuwa wanazunguka mlima. Wanazunguka mlima. Yaani wanazunguka nini? Okay. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukiwa unataka kutoka Dodoma uende Arusha, utapita roundabout. Ukiwa unataka kutoka Dodoma uende Singida, utapita roundabout. Ukitaka kwenda kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam, utapita roundabout. Ukitaka kutoka Dodoma uende Iringa, Mbeya, utapita round. Hakuna kitu kibaya kama tunakwambia haya, 1 2 3 go, nenda. Alafu unatoka hapa wapi? Iringa. Ukifika kwenye roundabout ya Kikuyu tunakukuta unafanya nini? Tunakukuta unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Walifanyiwa wana wa Israeli, wakaanza kuzunguka mlima Seiri hapo. Ndio maana unakuta lile neno lilipokuja kwa ajili ya kuwaondoa pale, Bwana akawaambia imetosha, mlivyozunguka mlima, acheni upumbavu, mnapaswa kuanza kugeukia kaskazini, mwanze kwenda kaskazini. Siku zote panakuwaga juu. Kuna mtu ananielewa? Maana yake hapa chini mlipokaa pana sasa, geukeni mwanze kwenda juu. Imetosha, imetosha. Amen. Adui amewazungusha wengi mahali pamoja, kwa sababu walipoanza safari na akaona wameanza safari, hakuwaruhusu waendelee. Ndio maana Biblia inasema wakati Daudi anaandaliwa kuwa mfalme na akae mahali pa Sauli, Sauli akamwanzishia vita. Ndio maana kuna vita umekutana nazo kwenye maisha yako, hukujua kwa nini zimeinuka, na ukaachana na yale mambo uliyokuwa unayafanya, ukaanza kupigana vita. Sio kila vita ni ya kupigana, nyingine ni kuinuka na kuendelea mbele. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Amen. Amen. Halo. Halo. Sauli anapigana na Daudi. Nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika, nyumba ya Daudi ikaendelea kustawi. Na vita ipo. Maana yake nini? Kilichomlinda Daudi. Na ukisoma Biblia utagundua ndio hivyo ilivyo. Daudi hajawahi kupigana na Sauli. Kasome Biblia yako. Hakuna mahali kwenye Biblia ambapo panaonyesha Daudi alipambana na Sauli. Ila Biblia inasema Sauli ndiye aliyepambana na nani? Akitafuta kumuua. Na alitafuta kumuua mpaka madhabahuni. Biblia inasema alirusha mkuki. Daudi akiwa anaimba sifa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sauli amekaa huku nyuma. Akashika mkuki. Watu wakafikiria ni ufunuo mpya. Kumbe mtu alikuwa anaua. Amen. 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 Ingekuwa ni leo tungesema mkuki wa upako. Kuna mtu ananielewa? Ashukuriwe Mungu. Daudi roho yake ilikuwa hai. Kwa hiyo wakati Sauli anarusha mkuki, Roho Mtakatifu akamwimbisha Daudi ile pambio la tunainama. Mkuki uka. Ndio maana wakiwa wanaimbisha praise wakisema tunainama, wewe atasema tunainama, utapigwa na mikuki ya Sauli. Amen. Ukisikia wanakuambia kushoto, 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 nenda tu kushoto, kwa sababu inawezekana ndio wanakukopesha mkuki wa Sauli. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema Sauli akautupa mkuki na ukamkosa Daudi akiwa anaimbisha.
Au alisema turudi nyuma, au alisema kushoto kulia, wakati anasema kushoto kulia mbwa kapita, sijui. Lakini nachojua mkuki wa Sauli ukamkosa nani? Kwa nini? Kwa sababu Daudi alijikeep busy na mambo ya Mungu. Alijikeep busy na mambo ya nani? Na mambo ya Mungu. Fikiri unatangaziwa wiki la maombi, na kabla hujaanza maombi mume anakuvuruga, mke anakuvuruga. Unasema hata maombi siendi tena kwa sababu sasa. Halo? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Nisikilize, wanakubadilishia mtazamo kwa sababu wanajua ukidumu na kuweka bidii hapo kuna mahali unatoka. Kuna mahali unatoka. Ai, sijui tu nimemaliza, mbona kama imeshaeleweka? Hata nikiendelea kusoma maandiko ni kama inaweza isisaidie. Ndio maana wakati wanapambana na wewe, usipambane nao. Ikiwa ni ya kifalme, usipambane nao. Usipambane. Usipambane. Na heshima yako itabaki pale pale. Tunakwenda sasa. Tunakwenda sasa. Usipambane nao. Mengine yanakuja ili kukuchelewesha. Mengine yanakuja ili kukuweka ukae hapo. Kuna mtu ananielewa? Usipoteze focus, usipoteze mwelekeo. Don't lose your focus. Usipoteze mwelekeo. Wanaweza wakaanzisha maneno ya kebehi wanaposikia umeokoka. Lengo lao ni kukudhoofisha. Wanatafuta ulegee. Wanatafuta uwe dhaifu. Usipokuwa makini na kusema sitakuwa dhaifu katika jina la Yesu, nitaendelea mbele. Mara kadhaa nimemwambia wakati naokoka, shemeji yangu mke huyo kakaangu akaniambia hiyo ni nguvu ya soda. Hilo neno likaniuma. Alafu ndani yangu nikaanza kusema mbona kama kweli. Amen. Sasa unaokoka wewe una mbele hata nyuma. Wenzio wanaokokaga wanakuwa tayari wana maisha. Na kipindi hata sijui wokovu unakuwaje. Nikawa nataka kuamini kweli wanaokokaga wanakuwa na maisha. Baadaye nikaja kugundua maisha sio gari wala sio nyumba. Amen. Ingawa alichokuwa anasema yeye alikuwa anamaanisha hivyo kwamba at least ili uokoke uwe umeshajenga, uwe una gari, uwe na kazi, uwe na hela hela, ndio wewe umeokoka. Ndio alichokuwa anamaanisha. Amen.
Amen.
Baadaye nikaja nikagundua maisha ni bora zaidi ya nyumba, maisha ni bora zaidi ya gari, maisha ni bora zaidi ya fedha. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nisimalizie kusoma maandiko mengine. Niishie hapo.